Wamiliki wa vibanda vinavyozunguka soko la Kibiti wamegoma kukabidhi vibanda hivyo kwa halmashauri ya wilaya kwa kile walichoeleza kuwa hayakuwa makubaliano yao wakati wanavijenga kwa gharama zao mwaka 1994. Msimamo huo umetolewa na mwenyekiti wa wamiliki wa vibanda hivyo na wafanyabiashara sokoni hapo Yusuf Malinda wakati wa mkutano wao na waandishi wa habari walipokuwa wakiwasilisha malalamiko yao ya hatua hiyo ya halmashauri wanayotaka kuichukua.
Sisi hatuko tayari kusaini mkataba na mkurugenzi kwa ajili ya kuvirudisha vibanda katika ofisi yake. Juu ya hilo hatuko tayari. Tunataka amani itawale, tukae kwenye mazungumzo, tutakwenda pamoja, lakini hatuko tayari hata siku moja. Na kuna kauli ambayo wanasema kuna vibanda vitakuja kufungwa. Tunaomba, tunaishauri serikali ya wilaya isifanye mtindo huo wa kuja kufunga biashara hapa sokoni, isije ikasababisha vurugu. Sisi tunataka amani, watakapotuita tutakaa pamoja, tutajadiliana ili swala litakwenda kwa amani kama tunavyotakiwa.
Sisi tunaiheshimu sana serikali. Sisi wengine ni wastaafu, tumejenga vibanda vyetu vile kwa ajili ya kupata riziki ya kuweza kulea watoto wetu. Tumekubaliana na serikali vyovyote vile kwa swala la kodi. Sisi tunaamini kama serikali inataka ipate mapato, inakaa na wafanya biashara, tunashauriana tuone kwamba je, wilaya yetu tunaiboreshaje katika masuala ya kulipa kodi. Sasa swala unapokuja kwa nguvu kwamba unataka sasa unyang'anye mabanda, ufunge makufuli, sisi sasa hivi Kibiti tunataka amani, hatutaki tena fujo. Tumeshamaliza hayo mambo. Sasa hivi tunaenda kwa usalama kwa mujibu wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunataka amani na tunataka maelewano.
Tunamuomba Mama Samia atuangalie si wanawake wenzie, maana hii tulikuwa tunategemea kulishia watoto. Kwa mfano kama mimi nitaeleza kwamba mimi mume wangu kafariki ndio akaniachia na watoto, ndio nategemea mali hiyo, leo nitakuja kupokonywa. Na ni afadhali angetuambia kwamba sisi angalau watupe nusu hasara yetu, lakini tunafungiwa. Tunaomba sana tusaidie, tupewe haki yetu.
Tunasikitika kufanyiwa dhuluma na halmashauri. Kama mimi mfano sina historia ya nyuma, ila mzee wangu ndo aliyekuwa na kibanda katika eneo la sokoni. Leo hii sisi kwamba inaweza tukasema kama ndo kitega uchumi chetu kinaweza kutusaidia mimi pamoja na familia yetu nyumbani. Tukija kusikia habari kwamba tunaweza tukapokonywa, kwao kidogo inaweza ikatupa shida kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie ili vibanda viwe miliki ya kwetu.
Zamani sisi pale zamani kule Dar es Salaam, rais alikuwa anatujengea majumba National Milling, National Housing, na tumeweza kukopeshwa na tumelipa na tunayo nyumba mpaka hivi tunatumia nayo. Lakini leo hapa majumba mali yetu wenyewe na tumejenga wenyewe, na leo serikali inatunyang'anya au wilaya, manake halmashauri ndio wanatunyang'anya, sio kwamba serikali. Serikali tu ni mzuri, mambo yake anayofanya mazuri, anatusaidia hata nini mbolea ya kumwagilia koroshi, mambo yanakwenda vizuri. Lakini hawa jamani halmashauri waliokuja sasa ni hatari. Kwa hiyo Mama Samia ayatizame vizuri sana haya.
Akizungumzia suala hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya Kibiti Mohamed Mavura alikiri kuwapo kwa mpango wa kuchukua vibanda hivyo ikiwa ni utaratibu wa kuhakiki na kurudisha mali zinazomilikiwa na serikali, huku akisema kuwa muda wa wafanyabiashara hao kumiliki umeisha tangu mwaka 2003.
Ni kweli halmashauri ya wilaya ya Kibiti iko katika utaratibu ya kuhakiki na kurudisha mali ambazo zinamilikiwa na serikali. Na kama unafahamu, ni maelekezo ya serikali kwamba mali zake zote zihakikiwe na zijulikane. Kwa sisi kwa kuanzia tumeanza na maeneo ya masoko na stendi. Halmashauri ya Kibiti kwa makubaliano maalum ilitoa maeneo yaliyo katika soko la stendi na soko na eneo la stendi ya wilaya ya Kibiti kwa wafanyabiashara 243, 223. Na wafanyabiashara hao walipewa kujenga, kuendesha na kukabidhi serikalini baada ya miaka iliyokubalika kulingana na mikataba. Kwa mikataba yao hii iliisha tangu mwaka 2003 mpaka 2006. Kwa sasa tu katika upande wa hakiki, serikali imeamua kurejesha maeneo yake hayo ya umiliki katika stendi, katika soko la wilaya ya Kibiti. Na tayari tumeshatoa notisi kuwajulisha wananchi wote ama wafanyabiashara wote ambao walikuwa wanamiliki maeneo yale. Wito wangu ni kwamba Wafanyabiashara wote walioko ndani ya soko la wilaya ya Kibiti, wito wetu ama wito wangu ni kwamba sasa wajitokeze, walete mikataba ambayo inafanya wao wakae pale. Kama walete mkataba huo, sisi hatuwezi kujua kama wewe umekaa pale namna gani. Kitu ambacho kinafanyika sasa pale katika stendi yetu ya vibanda vile ni udalali. Kuna wale ambao walikuwa na miliki lakini pia wameuzia na wengine na wengine na wengine kinyume na mikataba ya awali ambayo wao wanaijua. Kwa hiyo urejeshaji wa vibanda hivi hasa vibanda 243 kutaifanya halmashauri ipate zaidi ya milioni 12 kwa mwezi, ambayo sawa na zaidi ya milioni 124 kwa mwaka. Sasa utaona pia tumeweka utaratibu mzuri. Kwa sasa hivi wale wengi wanaofanya biashara kubwa kubwa pale kupitia hao tunaoita madalali ambao wanajitambua wao wenyewe, wanapata fedha nyingi zaidi ya wanapangisha hawa wananchi wetu wengine zaidi ya 170,000, 180,000, 150,000, 100,000, kitu ambacho kwa kweli ni kuwanyonya wananchi wake. Lakini upande wa halmashauri hilo tumekubaliana kwamba vibanda vile tutaweza kukodisha kwa bei ya kawaida yenye unafuu. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo bei ya juu kabisa ni 70,000, maeneo mengine 50,000, maeneo mengine 40,000. Tunaamini kwamba wafanyabiashara pale wataweza kupata nafuu na kusaidia kukuza biashara zao zaidi ya saizi ambavyo wanapangishwa kwa bei kubwa nje ya utaratibu wa serikali.